Onekana kama wanyonge kutokana na matokeo ya mchezo uliopita. Mnazungumziaje hilo?
Ni mitazamo tu, mitazamo ya watu, lakini sisi tuko vizuri, tumejipanga, tunajua umuhimu wa point tatu katika mchezo wa leo. Sio mashabiki tu, hata wachezaji wa klabu ya Simba, management ya klabu ya Simba, technical bench ya klabu ya Simba wanajua namna ambavyo sisi tunahitaji leo point tatu. Maana yake tunapokuja kuchukua point tatu katika uwanja wa Benjamin Mkapa inapelekea kutengeneza matumaini mazuri zaidi kwenda kwenye ubingwa wa NBC. Kwa hiyo sisi tuko vizuri, tuko sawa sawa. Pia inawezekana ukimya huu, Waswahili wanasema ukiona ukimya una nini? Una jambo. Tumekuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Mungu ametuamsha salama. Waswahili wanasema usiku wa deni hauchelewi kucha, kumesha kucha. Tuko katika uwanja wa Benjamin Mkapa tunakuja kuchukua point tatu zile mtani.
Mmeuendea mchezo huu kimya kimya, siri ni nini?
Sisi ni wageni katika uwanja, na siku zote mgeni mwenye kujitambua hatakiwi kupiga kelele katika mji wa mtu. Yeye anajipanga namna ambavyo atakapopeleka mashambulizi kwenye nini? Kwenye mji. Sisi tulikuwa tunajipanga brother, tulikuwa tuko kimya. Na ili ukitaka kujua kwamba sisi tumejipanga, leo nitafute baada ya mchezo saa 1 kasoro ya usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mnyama anachukua point tatu zile Dar es Salaam Africa.
Goli ngapi?
Inshallah goli tunataka point tatu. Liwe goli moja, goli mbili, goli, lakini tunachohitaji nini? Point tatu. Maana yake tutakapopata point tatu tunatengeneza level nzuri na yule ambaye anaongoza ligi. Maana yake kwamba sisi tunaongeza gap, yeye anashuka gap. Difference inakuwa point ngapi? Point 6. Aliyakuwa wakati anakuwa na mchezo mmoja mkononi. Tukija tukiwin difference point 3. Ligi bado haijajulikana bingwa nani. Tuvute subira, mwisho wa siku kila mmoja atajulikana nani bingwa kwenye nchi.
Ugumu upo leo au makwepesi?
Simba na Yanga haiwezi kuwa mechi nyepesi. Lazima ukubali hii ni dabi ya tatu katika bara zima la Afrika. Ni dabi ambayo inaangaliwa leo katika Afrika nzima. Huwezi kusema ni mechi nyepesi. Alafu isitoshe dabi hii imeingia na tofauti na dabi zote toka zilizochezwa katika hii nchi. Ndio dabi ya kwanza inakutanisha ambayo vilabu viwili vikubwa ambavyo juzi vyote vimetoka kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Tunanielewa vizuri? Haiwezi kuwa nyepesi mechi. Mechi inakuwa ngumu, lakini ugumu wa mechi mwisho wa siku mmoja lazima anaondoka na pointi 3 na si mwingine bali ni Simba Sports.
Leo kini kama Yanga wengi, Simba wachache leo uwanjani.
Mechi yao wenyeji lazima wawe wengi.
Sio mna hofu?
No, sisi hatuna hofu. Sisi tuko vizuri, sisi tuko sawa sawa. Sisi ni klabu kubwa, sisi ni klabu bora kwa saba katika bara la tano katika bara la Afrika. Tunaogopa nini? Tuna hofu ya nini? Tumekuja kuchukua point 3, naambia wana Simba wasiwe na wasiwasi, wasiwe na hofu. Tunazihitaji point 3 kuliko point nyingine, kitu kingine chochote.
Mchezo mwema.
Asante sana.